Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya mashara al-ikhwa, uhayikum bitahiyatin mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema zimwendee kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah. Ama al-yawm, ama siku ya leo, kuna jambo nataka nikukumbushe ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna aya moja anaisema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, yani kwamba wanawake, Allah anasema kwenye Qur'ani namna hivyo kwamba wanawake viongozi wao ni wanaume, yani wanamume ni viongozi dhidi ya wanawake. Ina maana baba ni mchunga katika nyumba, yani yeye ndiyo kiongozi, yeye ndiyo mwenye mamlaka. Lakini hii aya yatumika vibaya. Kwa sababu gani? Yani mtu akishaambiwa hivyo, basi kila atakaloelezwa basi arrijalu qawwamuna la nisa, arrijalu qawwamuna la nisa. La, Allah Subhanahu wa Ta'ala, watukufu wa Islam na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu wanaofuatilia Maalim Shabani Online TV, maisha ya ndoa ndani yake kuna mawadda, kuna rahma, kuna sakina, litaskunu ilaiha. Allah mwenyewe anasifu kwamba katika kuoana baina ya mke na mume kunapatikana ule utulivu wa kweli. Sasa ikiwa watu wakioana inapatikana litaskunu, yani utulivu. Huu utulivu wa tukufu wa Islam unapatikana kwa kutengeneza wewe mwanamume mwenyewe. Yani mwanamume ndiyo anayetengeneza utulivu ndani ya ndoa. Umempata mke mwema mathalan, alhamdulillah, anaiheshimu ndoa yake, anaithamini ndoa yake, anakujali, anakuheshimu wewe, basi wewe unatakiwa kulinda hii heshima yake, usije ukaifanya nadama, majuto. Kwa sababu gani? Wanawake Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa pilika nyingi kweli kweli. Hivi leo ndugu yangu wewe unayenitazama, hasa ewe mwanamume mwenzangu wa Kiislamu na wewe ndugu yangu Muislamu, kazi za mwanamke zikichukuliwa siku nzima ukabidhiwe wewe mwanamume uzifanye kutwa mzima, wallahi alazim, shekhi, unaweza kusema hapana. Na ukitaka kuliamini hilo, siku mke akisafiri utakuta michupa mara imejaa ndani, mara miboksi imekaa sebleni, mara nguo hii iko kule, chombo hichi umepikia sangine toka majuzi kipo huku, yani ni vurugu mechi ndani namna hivi. Hii inaonyesha wazi kwamba Allah aliwaumba wa viumbe special kwa ajili ya kusimamia haya, na sisi Allah akatuumba special kwa ajili ya kuwasimamia wao. Sisi Allah ametupa amri ya kuwasimamia, sio kuwa nini wanasema kuwa nini, kuwanyanyasa au kuwatumikisha. Hapana, si watumwa zetu hawa, ni watu ambao ni sehemu ya miili yetu, ni sehemu ya miili yetu. Ndio maana Allah katika Qur'an anasema wanawake ni mashamba yenu, waendeeni mtakavyo. Makusudio ilikuwa ni nini? Lakini kisheria sio uende unavyotaka wewe kwa zile sehemu alizoharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, la, si hivyo. Kiufupi kwamba pointi yangu unayotaka kuizungumza ni nini? Unaweza usinielewe. Ninachotaka kuzungumza, wanamume tunatakiwa tuwe na huruma dhidi ya wanawake, huruma ile kama aliyoieleza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kama alivyoipangilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wanawake wathamini pale wanapofanyiwa huruma na waume zao, wasione kana kwamba ndio Wao ndo wakawa ni wabwana wakubwa. La hasha. Yuko mwanamke amwendea kwa mganga mumewe, lengo mwanamme awe samina wa atana, yani mwanaume awe ni mtu tu akusikia lile analosema mke ndio hilo hilo, liwe zuri liwe baya. Hatima ya siku ule uganga ule unakwenda kumharibu, mwisho unamfanya mwanamume anafilisika, anakuwa masikini, akifanya mradi hauendi, akifanya hiki hakendi, akifanya mwisho anakuwa kichwa chini miguu juu. Yeye lengo lake ilikuwa amsikilize tu, lakini ujue kwamba uchawi huwa hauna kazi moja katika mwili wa mwanadamu. Hii nawasema akina mama, akina dada, wadogo zangu, mama zangu wadogo, shangazi zangu, maanti zangu, msifanye ndoa. Ukitaka kuiweza ni wewe mwenyewe namna kuitengeneza. Kuna baadhi ya vitu wanamume wakifanyiwa lazima wawe wapole, kubali usikubali. Ndio maana Firauni alishindwa kumuua Nabii Musa kwa sababu ya kwa nguvu ya mwanamke. Allahu akbar! Hakutumia uchawi, hakutumia chochote. Firauni alishindwa kumuua Nabii Musa kwa sababu ya nguvu ya mwanamke. Inaonyesha kwamba mwanamke ana nguvu kiasi gani. Tena nguvu yenyewe kutumika ya kimabavu, nguvu iliyotumika pale ni nguvu ya maneno matamu. Hasa an yanfa'ana au natakhidhahu walada qurratu ainin li walak, usimuue huyu, hichi kiburudisho chetu mimi na wewe bwana, hatuna mtoto hapa. Mwanamke anapanga maneno mazuri. Na hata wewe ukitaka mumeo akufanyie jambo zuri, akirudi mpokee vizuri, fanya yale mambo yote. Lakini siku hiyo shekhe, wanasema hapalimwi siku hiyo shambani, hapaliki. Nikisema hapaliki sio kula ugali wala sio kula wali, hapaliki. Sitaki mpaka mimi nataka kijora. Wewe mwanamke kidogo utakuwa una silaha tele mwilini mwako shekhe, tumia. Mpokee vizuri, mpikie chakula vizuri, mpeleke shamba akalime, alime kikweli kweli. Janaume likishachoka wewe unaanza sasa. Sasa bwana, nataka kanga bwana, nataka kidude fulani. Ah, umepata bwana, si ushamaliza? Msitaki niongee kila kitu hapa bwana, wanaangalia mpaka watoto wadogo hizi klipu. Nyinyi mna vitu vizuri sana vya kumfanya mwanaume kila kitu akakubali, si uchawi. Tumieni hayo majambo. Na kwa upande wa wanaume, kuna mwanaume mwingine anamroga mkewe asijisikie wivu, yani asijisikie wivu hata kidogo. Yani wivu ndio mapenzi yenyewe, lakini sio ule wivu wa kupitiliza. Yani ile mwanamke, wewe kawaida yako kuja nyumbani saa 2, siku hiyo umekuja saa 3. Salamu alaykum, wa alaykum salam. Naona saa 3 hii. Uko wapi? Ah, unajua lazima anakuandalia maswali magumu magumu. Mbona siku zote wawahi mapema? Mbona hujatuma hata message kuniambia kwamba upo wapi? Sasa usichukie vile unavyoulizwa vile, ndo wapendwa wewe. Ah, sijui mpo wapi nyinyi ndugu zangu, wanaume wenzangu, sio mmekwama wapi? Ukikuta yale maswali mengi, ukienda hapa kama vile anakulimonti vile. Ah, yule sio kama anakucontrol, yale ndo mapenzi yenyewe. Salamu alaykum wa salam, upo wapi? Nipo sehemu fulani, nipo kazini. Ah. Salamu alaykum wa salam, upo kazini, ushakula tayari? Wewe upo kazini. Anakuuliza ushakula, uko tayari? Wewe ukisha yeye kula kwako kule mpaka kuulize wewe mwenyewe, kwani hujui kwamba ikifika saa 7 au saa 6 au muda wako ule wa kula wewe unakula? Yeye hajui. Lakini anakuuliza yeye, ushakula? Allahu akbar. Yule anakuuliza vile, wasije mabeberu wakakuletea machakula kabisa na wakapora mali. Nikisema mabeberu mnanielewa vizuri. Tunatumia kauli ya mzunguko. Wasije wanawake wengine. Maana unaagizia chakula shehe kwa mama ntilie au kwa mtu anakuleta chakula mwanamama akikuletea pale, akija kumbe na yeye na ya kwake. Kiufupi ninachotaka kuzungumza mnielewe nyinyi wanamume. Huruma dhidi ya wanawake. Usimroge mkeo ili awe anasikia, asiwe na wivu, asikufuatilie, hata akiona simu, meseji za ajabu ajabu asiulize. Hayo sio maisha. Pili, tuwaone huruma hawa wanafanya kazi kubwa sana kulea watoto nyumbani, kuihudumia nyumba. Nikisema kuihudumia nyumba, ukiwa wewe mwenyewe pia ni nyumba. Ajue usafi wako, ajue kulala kwako, na vitu kadha wa kadha avijue yeye, anyonyeshe mtoto, afanye hivi, afanye hivi. Sasa Allah amesema katika dalili ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah sisi ametuumbia wanawake. Ina maana Allah hakusema kwamba wanawake kawaumbia wanamume.
Sisi wanamume katuumbia wanawake kwa ajili gani? Litaskunu ilaiha, ili tupate utulivu. Ndugu yangu mtazamaji, mawadda na rahma katika ndoa ndiyo maisha yapatikane. Yakipatikana hayo, watu wataishi kwa amani, hata kama riziki itakuwa ndogo kiasi gani, watu wakipendana kwa mapenzi ya dhati kweli kweli, baraka ya Allah subhanahu wa ta'ala inashuka katika ndoa hii. Mke yuamka usiku, ya Rabbi Allahumma rzuqna rizqan halalan tayyiban mubarakan fi kama tuhibbu wa tarda fa innaka khairur raziqin. Ya Rabbi, nakuomba tufungulie riziki yetu, utupe riziki pana wasian ya ukunjufu kama unavyopenda wewe Mwenyezi Mungu, riziki ya halali tupate. Mke anaomba dua, mume yuenda kwenye shughuli, mke aomba dua, ya Rabbi, mume ndo anakwenda yule, ya Rabbi nakuomba mruzuku riziki, tupate riziki ya halali, tuilishe watoto wetu, tuwasomeshe watoto wetu. Na mume kaenda kaswali, ameingia msikitini na swali, ya Rabbi mjalie mke wangu awe mke mwema, asishawishike. Huyu amwombea dua huyu, huyu amwombea dua huyu. Hivi kwa dua hizi mwazoombea na nyinyi kweli ndani yake malaika wa rahma wasije jamani? Si kweli. Lakini unatakiwa ujue unaolea wapi na wewe unaolewa na nani. Hivyo vitu lazima kidogo unatakiwa uvitambue. Wanaume wazangu, tuwe na huruma dhidi ya wanawake. Wanawake ni viumbe ambavyo vina nguvu kubwa, na akiamua kukufanyia fitna huiwezi. Akiamua kuchachamaa afanye yale makeke yake, we mwanamume utakuwa unakonda tu kubaki kichwa tu. Mimi nakwambia kweli shekhe. Unabaki kichwa. Wewe bwana unaumwa? Hapana, siumwi. Kumbe nyumbani hapanogi shekhe. Sasa kutokana na hilo basi tuwaenzi, tuwakirimu, tuishi maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile akiishi na wake zake akina Bi Khadija, akina Bi Aisha na wengineo. Ndugu yangu mtazamaji, sina la ziada. Mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea kituo cha Ummu Shifa. Nyuma ya kamera akisimama vema Omari Shehodha akisimamia gurudumu hili kuhakikisha linakwenda hewani. Hatuna la ziada kwa ujumla, tunawatakia maisha mema ndani ya ndoa, mawaddan na rahma. Allah wakunjulie pale penye mashakil, Allah atie rahma na baraka zake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Allahumma arhamna bilquran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma.